Safari yangu ya uigizaji ilianza muda mrefu kidogo, pale nilipokuwa na miaka 6. Nilianza kujifunza uigizaji kutokana na kipaji alichokuwa nacho kaka yangu.
Ilikuwaje unaweza kuwashikilia mambo mawili, kuigiza na kusoma? Huko shuleni ilikuwaje?
Hicho kilinifanya niweze kufanya vizuri sana kwenye masomo ili niweze kufunguliwa milango mingine nyumbani kwamba huyu muigizaji au mponzi kwamba sema anaigiza mbona anafeli, hapana.
E bana, wanasema mshika mawili mmoja humponyoka. Sasa leo nimekuletea mtu ambaye ana uwezo wa kushika hata yale 10 na simponyoke hata moja. Unataka kujua nini? Baki hapo hapo. Ndugu mtazamaji wa FGA TV, kama nilivyokuambia hapo awali, leo tupo na mtu ambaye ana uwezo ya kuyashika yale 10 na bila hata moja kumponyoka. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Diu, lakini wengi wanapenda kuniita Diuson Diu.
Salum Diu. Salum Diu, umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye production na kwenye media vile vile, si ndio? Sasa tuongelee upande wako wa pili. Wewe ni mwigizaji. Watazamaji wanahitaji kujua lini haswa ulianza kuingia kwenye tasnia ya uigizaji na ilikuwaje mpaka ukajigundua kama una kipaji hiko cha kuigiza.
Okay, asante sana. Safari yangu ya uigizaji ilianza muda mrefu kidogo, pale nilipokuwa na miaka 6. Nilianza kujifunza uigizaji kutokana na kipaji alichokuwa nacho kaka yangu. Kutokana na kipindi kile alikuwa akiigiza sana, akienda kwenye sehemu ambazo wanafundisha uigizaji. Nilikuwa nikipendezwa sana na uigizaji, ndipo ambako kakaangu akitoka kwenda kufanya mazoezi na mimi namfuatilia nyuma nyuma, naenda naye mazoezini. Kwa hiyo ile hali ya kuendelea kuendelea kwenda mazoezini ilinifanya mimi niwe naweza kupenda sana sanaa ya uigizaji. Ndipo ambako kakaangu akanishawishi, nikaanza kusoma masomo ya uigizaji, nikaanza kujifunza, nikaanza kuigiza. Mambo yakawa mazuri, nikaanza kufanya filamu. Na kumbuka filamu yangu ya kwanza nilifanya nikiwa na miaka 8. Filamu yangu ya kwanza kabisa ambayo ndio ilinitoa katika dunia nikajulikana yani. Yeah.
Salum Diu, umesema umeanza kujiingiza kwenye tasnia ya uigizaji ukiwa na miaka 6, ila umeanza kuonekana kwenye ma TV ukiwa na miaka 8, si ndio? Sasa ulikuwa unasoma,
Yeah, nilikuwa nasoma.
ilikuwaje unaweza kuwashikilia mambo mawili, kuigiza na kusoma? Huko shuleni ilikuwaje?
Kwanza nipende kushukuru sana familia yangu ambayo ilikuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kipaji changu kinaweza kufanya vizuri, kinaweza kuwa vizuri sana katika upande wa uigizaji. Masomo ambayo nilikuwa nasoma, niliweza kuchukua muda kuyafanya yale masomo yangu, na upande wa uigizaji nilikuwa na sehemu ya kwenda kufanya mazoezi. Wazazi wangu walinipa timetable, wakaniambia kwamba huu utakapokuwa unatoka, kwa maana muda kipindi kile, unajua ile elimu ilikuwa ni ya primary. Kwa hiyo aliniambia bwana, muda wa kutoka saa 7 tu, saa 9 oga, saa 8 oga, kula chakula, saa 9 ongozana na kaka yako muende kwenye uigizaji. Kwa hiyo ndio ikawa ratiba yangu hiyo. Nikawa sipo sana busy kwenye uigizaji, nikawa busy kwenye masomo. Na siko busy sana kwenye masomo, nikawa katikati, nikawa middle. Kwenye masomo napasua, kwenye uigizaji napasua. Na hicho kilinifanya niweze kufanya vizuri sana kwenye masomo ili niweze kufunguliwa milango mingine nyumbani kwamba huyu muigizaji au mponzi kwamba sema anaigiza mbona anafeli, hapana. Nilishakuwa mtu wa kwanza kama mara 5 mfululizo, nakuwa mtu wa kwanza, mtu wa kwanza. Nakumbuka hadi mwalimu wangu ambaye alikuwa ananifundisha kwenye uigizaji alitaka kufuatilia matokeo yangu shuleni. Alikuja shuleni pale, bwana anamuulizia Salum Diu matokeo yake, nani mimi ni mwalimu wake upande wa uigizaji. Diu anaigiza igiza hapa shuleni tunamuona anaigiza igiza sana, ana kama kauigizaji. Kwa hiyo akawa ananifuatilia mwalimu wangu, akajua kwamba ana kipaji cha kuigiza na pia kwa upande wangu wa shule uko vipi. Anifuatilia na kuona matokeo yangu mazuri, ndipo ambako alizidi kunipenda zaidi. Na hata nikikosekana mazoezini, ananiuliza huyu kijana yuko wapi? Mbona leo simuoni mazoezini? Na mimi nilikuwa ni sehemu ya waigizaji ambao unakuta kuna mama, kuna kwenye familia si unajua kuna mama, kuna baba, kuna mtoto. Kwa hiyo sini ili ikamilike lazima mtoto awepo. Kwa hiyo kila sini lazima mtoto awepo. Kwa hiyo yule mtoto ndo mimi. Kipindi hicho alikuwa ananiita Majengo. Majengo, Majengo. Kwa nikaanza kujulikana kama jina la Majengo. Ndio hivyo, Mungu anasaidia.
Sawa, wanakuta Majengo.
Majengo, yalikuwaje mapokeo yako kwa familia yako baada ya wewe kufanya vizuri na kuanza kuonekana kwenye ma TV?
Familia yangu inapenda sana kuwafanya watoto waweze kuwa na vipaji. Kwa hiyo mimi kipaji changu nilianza kukitengeneza nikiwa mdogo, na familia yangu iliweza kuona kipaji changu ni kipi tofauti na masomo yangu. Iliwekeza nguvu na mimi pale nilipohitaji kwamba mama, baba, nahitaji sasa hivi ninunue nguo kwa ajili ya kwenda kuigizia kama mtoto fulani. Babangu ndo wa kwanza mstari wa mbele. Nguo kiasi gani nguo? Au bei gani? Nguo shilingi hapa. Chukua hii hapa, nenda kanunue. Kwa ile support ilizidi kunimotivate hata mimi wakati nafanya uigizaji, najua kwamba nyuma yangu kuna baba yangu, kuna mama yangu, kuna familia yangu inanikubali kwamba mimi ni jembe. Kwa hiyo familia yangu ilikuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba mimi nafanya vizuri sana kwenye kipaji changu.
Kabla sijafika hapa, nilipita kwenye mtandao wako wa kijamii na nikaona unafanya matangazo kwa njia ya uigizaji. Sasa inasemekana na pia kuna sehemu niliona kwamba umepokea mpaka na tuzo. Unaweza kutuambia hizo tuzo, zielezee kidogo hizo tuzo.
Okay. Baada ya kumaliza masomo ya sekondari, kabla hata sijamaliza, unajua kuna wale wanafunzi ambao wanamaliza afu ndo wanaanza kutafuta vyuo. Lakini mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa kwanza kuanza chuo. Sio, unanielewa? Yaani matokeo yanatoka mwezi wa 12, mwezi wa kwanza naanza chuo. Nikawa wa kwanza kabisa kwa Diu, mbona umeanza chuo mapema hivi? Shida nini? Niambia jamani, mimi plani zangu nishaziweka kabla hata sijafika hapa. Mimi nilivyokuwa niko form 4 nilikuwa na ratiba yangu kwamba nataka kwenda kusoma chuo cha sanaa. Lakini nilipokaa chini na baba yangu aliniambia kwamba kwa sasa hivi usome kwanza sanaa. Soma kitu ambacho kitakupeleka moja kwa moja kwenye sanaa. Kitu ambacho kitanipeleka moja kwa moja kwenye sanaa ni media. Ndio hii ambayo aliniambia kwamba ni mtaalamu kwenye masuala ya media, ndio ilianzia hapo. Nikaenda chuo cha uandishi wa habari na utangazaji cha hapa Dodoma. Nikafanya vizuri sana pale katika masuala ya media, nikawa mwongozaji mzuri wa vipindi, mwongozaji mzuri wa movie, nikawa director mzuri pale kwenye chuo. Nakishukuru sana chuo pamoja na uongozi wa chuo kunifanya niwe hapa. Tuzo pamoja na matangazo ambayo nilikuwa nikiyafanya yalianzia hapo hapo Dodoma Media College. Maana kuna muda tulikuwa tunafanya matangazo kama si wanafunzi kwa njia ya PSA drama wanasema. Na nakumbuka tangazo langu bwana nililolifanya, kuna tangazo moja nilifanya nikiwa nimevaa sana kiasili asili. Ilikuwa la sema guru, guru, salam kwa PSA. Sahau kidogo lakini ilikuwa laongea mambo ya mila mila sana. Ile tangazo bwana nilipostiwa na mkurugenzi wa kile chuo. Aliniposti na akadhihirisha kwamba kijana so talented. Nilifurahi sana siku ya kuona. Ile siku nakumbuka sikupanda hata daladala. Nilikuwa natumia daladala kwenda nyumbani. Sikupanda daladala. Nilitumia pikipiki. Nikasema mimi ni star tayari. Nikajiona star. Unajua tayari kashaniona mkurugenzi na nani kunizingua mwingine. Kwa nikajiona star, lakini ustar wangu sikuelewa ile kujilimbwaza, nikasema kwamba hii ni star, naweza kufanya mambo yangu, hapana. Ndipo ambazo nilipa wigo wa kuweza kujulikana kwenye kile chuo. Bwana, kuna mtu anaitwa Diu. Huyu Diu anafanya uigizaji. Kwa hiyo kila tuzo ilikuwa ikitokea, ndo narudi kwenye swali lako ambalo nimesema kuhusu tuzo. Kila tuzo ambayo ilikuwa ikitokea lazima nihusishwe. Ilitokea tuzo za mashindano ya kusaka vipaji ambayo yalikuwa yanajumuisha shule tatu. Wale baada ya hapo nilishiriki yale mashindano. Nakumbuka nimeshiriki mara mbili. Mara mbili kwa maana nimeanza chuo mwaka 2021, nimemaliza 23. Kwa hiyo nilishiriki kuanzia 22. 21, si unajua huwezi kujipeleka mgeni mgeni, unaweza ukaangukia pua. Vipi ya mashindano? Kwa hiyo niliwasikilizia kwanza kidogo nikaona, kumbe ndio mnaigizaga hivi. Kumbe mashindano yenu yako hivi. Mwanzo leo najua yawezi kuingia kichwa kichwa. Baada ya hapo 2022 nikaingia kwenye mashindano sasa rasmi, nikavaa njuga. Nakumbuka saa wangu ambaye alikuwa anasimamia masuala ya uigizaji anaitwa Sakifimbo, alikuwa amenisimamia vyema sana katika kuweza kuchukua kile kikombe. Nilifanya performance ambayo haijawahi kutokea katika kile chuo. Nilifanya performance kubwa sana. Kwangu mimi niliona ni ndogo, lakini nilivyokuja kutazama marudio na nilivyokuwa naambiwa na watu ilikuwa ni so amazing. Ogopa sana, kuna mtu amejiandaa anakuja na jeneza.
Anakuja na maiti, mtu kalala kwenye jeneza, unaenda kuigiza pale mbele mbele ya majaji, alafu wewe usitetemeke, alafu unaambiwa unaenda kuigiza peke yako, yaani peke yako, una escort nyingine, unaigiza peke yako, alafu wale wana ushirikiano mamoto manini, unatetemeka. Nilitetemeka, nilitetemeka pale nje, lakini saa yangu akaja akaniambia, Dio, nakuaminia sana, unaweza kwenda kufanya jambo, unaweza kwenda kufanya jambo, jiamini, jikubali, wale majaji wote unawaangusha. Nikajipa moyo nikasema sasa mimi naweza. Nikasimama kidete, nikaenda kwenye stage, niliperform kama peke yangu. Watu wote ukumbi mzima walisimama. Nilivyomaliza kumaliza hiyo stand up yangu, nilipigiwa makofi. Watu wote, jaji alinipigia makofi, bwana wewe kijana unafaa. Shida ikaja pale kwenye tuzo sasa. Kwenye tuzo nimekaa nasikilizia. Mshindi katika upande wa uigizaji ni Salum. Tulikuwa Salum wawili. Nikashtuka. Salum gani? Wakamaliza Salum Diu. Sijui nilitolewa wapi, sijui ilikuwaje, lakini wenzangu ambao wanafunzi walikuja kuninyanyua juu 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 kunipeleka paka kwenye stage. Sikuamini macho yangu. Sikuamini macho yangu ile siku. Nakumbuka nilikuwa nimevaa sweta langu la blue, nimevaa na cap kama hii afu nimeigeuza. Siwezi kuigeuza. Siwezi kuigeuza hapa. Nikageuza na kofia yangu kwa nyuma, nikachukua tuzo yangu pale. Nakumbuka saa wangu mmoja anaitwa Saidis alinikumbatia sana kwa bashasha. Alinikumbatia vizuri sana, akaniambia kijana, you made it. Nikamwambia thank you sir. Thank you. Ile siku kwanza basi zima kila mtu, ndio umechukua tuzo, vyuo vitatu ni noma. Jamani, jamani. Kila kitu naweza nikasema kinaundwa kutokana na msingi wake ulivyokianzisha. Kwa hiyo kama nisingeweza kulelewa vizuri na familia yangu katika upande wa vipaji, huenda ningekuwa mtu mwingine. Na natamani sana kipindi hicho kama kungekuwa kuna Fountain Gate Schools. Natamani sana kama kungekuwa kuna Fountain Gate Schools. Kwa maana mama yangu, baba yangu angenileta Fountain Gate na ningekuwa mtu mwingine, kwa sababu Fountain Gate ni sehemu ambayo unaweza kukuza kipaji chako na kikaonekana. Kuna FGA TV sasa hivi. Kuna TV hapa shule hii na TV. Lakini yenyewe kazi yake ni kuweza kupush vile vipaji vya wanafunzi. Kwa hiyo hata wewe kipaji chako pia unaweza kukikuza hicho hicho kipaji cha utangazaji kikakupeleka kwenye level ambayo wewe hautodhania. Yeah.
Umesema unatamani kipindi kile kungekuwepo na Fountain Gate, si ndio? Sasa ilikuwaje hadi wewe ukapata ajira hapa Fountain Gate?
Ajira niliipata baada ya kumaliza masomo yangu ya uandishi wa habari. Mimi professional yangu ni uandishi wa habari. Lakini kama unavyojua unaweza ukaenda darasani ukasoma PCB, ukasoma HKL, ukasoma HK, umeona? Na mimi nilichagua kuwa nyuma ya kamera. Umeona yule pale? Yule ambaye yuko nyuma ya kamera. Na mimi ndo nilikuwa nataka niwe kama yule. Hivi kama wewe hapana. Mimi hapo nipe mic sasa hivi niambie tangaza. Uandika habari nitashindwa, lakini pale nyuma ya kamera nafanya vizuri kwa sababu ni kitu ambacho niliweza kukichagua.
Salum Diu au nikuite Majengo, si ndio?
Yeah.
Unajiona wapi miaka 2 ijayo?
Natamani kuwa kama hapa. Natamani kuwa kama hapa.
Unavyosema unatamani kuwa kama hapa kivipi? Yani mtazamaji hakuelewi.
Nilianza na kujitafuta, si ndio? Bado najitafuta. Kwa hiyo kwa miaka yangu ambayo inakuja mbeleni, natamani kuwa zaidi ya hapa. Ndio maana nikwambia natamani kuwa hapa. Kwa sababu siwezi kuenda nafasi nyingine bila kuanzia hapa. Kwa hiyo hii nafasi ambayo ninayo nitajitahidi niweze kuifanya zaidi ya nilipo hapa ili niweze kupata kile ambacho nakitaka kule mbeleni. Hivyo nawekeza nguvu sana kwenye upande wa kazi zangu ambazo ni upande wa media, lakini nawekeza sana nguvu kwenye upande wa uigizaji kwa sababu hii ipo kama second selection, lakini sehemu ambayo inaniingizia mtonyo ni media. Itakapokuja kuwa media inakuwa ni second selection, basi ujue uigizaji inaniingizia hela. Yeah.
Mpaka hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha The Mirror. Tukutane tena siku nyingine. Asante sana Salum Diu. Na aliyeko nyuma ya kamera ni Apostle Master, na anayenifanya nang'ara ni Mwafrika OG. Tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.